Na wewe sasa kufuata will ya Mungu. Kufuata will ya Mungu ni unataka hii bahasha. Mungu anasema na unaona kabisa ni kama inakuita. Lakini Mungu anasema no. So kukubaliana na Mungu na unasikia mwili yote inasema chukua, lakini Mungu anakuambia usichukue. Hiyo sasa ndio kufanya mapenzi ya Bwana. Na ukifanya mapenzi ya Bwana, Biblia inasema ya kwamba God will be with you. Ukiona mhubiri ako na Mungu, amesubmit kiasi kikubwa sana ya will yake kwa Mungu. Na mhubiri akipeana will 50% only, tunamuita mhubiri iko na nguvu, na hajapeana 100%, amepeana 50 only. Nyinyi Wakristo wa kawaida mkipeana will kwa Mungu kama 40%, Wakristo wengi watakuwa wanatafuta wewe uwasaidie. Kwa sababu will ya Mungu kuifanya ndio inafanya Mungu awe na watu. Mungu akiona will yake haufuati, anawachana na wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.